Nilitegemea yanayonikuta mimi na wanangu, mateso ya polisi mahakamani, magereza na maumivu ya kila namuna. Nilikitegemea kilio hiki, huzuni, uchungu, sikuwa na njia ya kukwepa ili kulipa fadhila kwa Mungu wangu. Wanangu Sifa na Hezekia, cha moto mumekiona, machungu mumeyaona wanangu, kwa sababu tu ya kushikamana nami katika kilio ninacholia. Mwanangu Wokovu ameuawa kwa sababu ya mimi baba yake kutetea wanaolia. Nanyi mmeshiriki machungu na huzuni yangu, mumehesabiwa kuwa na hatia, mmeipeleleza nchi ya mateso, mahakamani, mahabusu na hata magereza, wanangu, ili kuniletea habari ya nchi ambayo imetupasa kuipitia mimi na mama yenu. Najua wenzenu wengi wako nyuma yenu kuipitia njia hiyo, lakini vifungo na dhiki vinaningoja mimi na mama yenu. Mmeipeleleza nchi ya mateso ambayo hatuna budi kuipitia tunapoelekea nchi ya ahadi. Mmeipeleleza nchi ya mateso ambayo hatuna budi kuipitia tunapoelekea nchi ya ahadi. Mmeipeleleza nchi ya mateso ambayo hatuna budi kuipitia tunapoelekea nchi ya ahadi. Mmeipeleleza nchi ya mateso ambayo hatuna budi kuipitia tunapoelekea nchi ya ahadi. Mmeipeleleza nchi ya mateso ambayo hatuna budi kuipitia tunapoelekea nchi ya ahadi. Mmeipeleleza nchi ya mateso ambayo hatuna budi kuipitia tunapoelekea nchi ya ahadi. Mmeipeleleza nchi ya mateso ambayo hatuna budi kuipitia tunapoelekea nchi ya ahadi. Mmeipeleleza nchi ya mateso ambayo hatuna budi kuipitia tunapoelekea nchi ya ahadi. Mmeipeleleza Mateso ambayo hatuna budi kuipitia tunapoelekea nchi ya ahadi. Mmeipeleleza nchi ya mateso ambayo hatuna budi kuipitia tunapoelekea nchi ya ahadi. Mmeipeleleza nchi ya mateso ambayo hatuna budi kuipitia tunapoelekea nchi ya ahadi. Mmeipeleleza nchi ya mateso ambayo hatuna budi kuipitia tunapoelekea nchi ya ahadi. Mmeipeleleza nchi ya mateso ambayo hatuna budi kuipitia tunapoelekea nchi ya ahadi. Mmeipeleleza nchi ya mateso ambayo hatuna budi kuipitia tunapoelekea nchi ya ahadi. Mmeipeleleza nchi ya mateso ambayo hatuna budi kuipitia tunapoelekea nchi ya ahadi. Mmeipeleleza nchi ya mateso.
Unaweza ukafikiri sana kama ni mtu mwenye akili timamu. Ukiangalia ishara kama hizi ambazo zinafanyika.
Imefika mahala Tanzania kila anayepinga dhuluma anaitwa mkaidi, anaharibu amani ya nchi, mara mchochezi. Hii ni kwa nini? Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuza. Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi. Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Hii ni kwa sababu hapa ni Mungu tu kuokoa jazi letu lisizame. Ewe Mwenyezi Mungu utuokoe, maana uliyebaki ni wewe tu.